Joe Biden atakapoingia madarakani anastahili kutoa nafasi ya kufunguliwa mashtaka kwa madai ya uhalifu yanayomkabili mtangulizi wake Donald Trump. Habari za asubuhi msikilizaji na mtazamaji wa Capital Television, taarifa ya habari na nami Constantine Mihambo. Megawati 580 za umeme zinatarajiwa kupatikana mkoani Njombe katika wilaya ya Njombe na Makete baada ya kukamilika kwa miradi miwili mikubwa katika mito ya Ruhuji na Lumakali ambayo ipo katika hatua za mwisho kuanza utekelezaji na kutarajia kuongeza nishati hiyo kwenye gridi ya taifa. Kwa mujibu wa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Nishati Bwana Leonard Masanja, kiongozana na timu ya wataalamu, wamesema miradi hiyo miwili itakwenda pamoja na kabla ya kuanza kutekelezwa itatanguliwa na maandalizi muhimu yatakayofanikisha miradi kukamilika ndani ya kipindi cha miezi 36. Kukamilika kwa miradi hiyo miwili kunatarajia pia kuondoa tatizo la baadhi ya maeneo vijijini kukosa umeme pamoja na kuchochea maendeleo ya viwanda nchini. Kituo cha kuwatunza wazee kilichopo kata ya Magugu wilayani Babati mkoani Manyara kinakabiliwa na uhaba wa huduma ya maji pamoja na miundombinu mibovu ya barabara, hivyo ameomba serikali itatue shida hizo. Shida hizo zimetolewa na mratibu wa kituo hicho alipokuwa akitoa taarifa kwa mkuu wa mkoa wa Manyara Bwana Joseph Mkirikiti aliyefika kutembelea kituo hicho. Mwenyekiti wa kijiji cha Sarame ameomba serikali isogeze huduma ya umeme kwenye kituo hicho ili wazee wapate nishati ya uhakika. Kampuni ya utafiti ya madini ya Ore Corp kutoka nchini Australia imeomba serikali kuipatia leseni ya uchimbaji madini katika mgodi wa Nyanzaga uliopo kata ya Igelula wilayani Sengerema mkoani Mwanza ilianza uzalishaji baada ya kukamilika utafiti wake wa miaka mitatu. Ni zaidi ya miaka 10 tangu eneo hilo lilipogundulika kuwa na rasilimali ya madini na kuanza kufanyiwa utafiti na kampuni tano tofauti ikiwemo ya Ore Corp. Lakini pamoja na tafiti hizo kufanyika, tatizo limekuwa ni upatikanaji wa leseni ya uchimbaji wa madini katika eneo hilo kutoka Wizara ya Madini. Wananchi zaidi ya 3,000 wa vitongoji vitano vya kata ya Galula wilayani humo kabla ya mgodi huo kuanza ulizalisha watalipwa fidia kwa ajili ya kupisha eneo la mradi wa uchimbaji wa dhahabu. Wizara ya Afya ya Afghanistan imesema kuwa karibu watu 5,000 walifariki dunia mwaka 2020 nchini humo kutokana na hewa chafu. Msemaji wa Wizara ya Afya Masouma Jafari amesema kwamba watu hao walifariki kutokana na maradhi yanayohusiana na upumuaji na maradhi ya moyo ambayo yamesemekana kusababishwa na hewa chafu. Mwaka jana mji mkuu wa Afghanistan Kabul ulitajwa kuwa ndio mji wenye hewa chafu zaidi duniani. Takwimu za Wizara ya Afya zinaonyesha karibu 10% ya watu waliofariki kutokana na magonjwa hayo yalikuwa katika mji huo mkuu. Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu lililo na makao yake mjini New York, Human Rights Watch, linasema rais mteule wa Marekani Joe Biden anapoingia madarakani anastahili kutoa nafasi ya kufunguliwa mashtaka kwa madai ya uhalifu yanayomkabili mtangulizi wake Donald Trump. Mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Kenneth Roth amesema itakuwa ni makosa makubwa iwapo hilo halitofanyika na mambo kuendelea kama kawaida tu. Roth amesema hayo wakati ambapo Human Rights Watch ilikuwa inachapisha ripoti yake ya kila mwaka ya kurasa 400 kuhusiana na ukiukwaji wa haki za binadamu kote duniani. Na mkosoaji mkubwa wa serikali ya Urusi Alexei Navalny amesema kuwa atarudi nyumbani Urusi mwishoni mwa wiki hii, ambapo ametoa tangazo hilo kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram, ambapo amesema atafika nchini humo Jumapili. Hii ni licha ya idara ya magereza ya Urusi kusema itamfungulia mashtaka kwa madai ya kwenda kinyume na masharti ya kifungo chake. Navalny ambaye kwa sasa yuko Jerumani tangu lile tukio lake la kulishwa sumu ambao alilaumu serikali ya Urusi kwa kulitekeleza, amesema Rais Vladimir Putin sasa anataka kumfungulia mashtaka mapya kama kitisho tu ili asirudi nchini humo. Ukamilisha taarifa habari huu tena ni muktasari wake. Megawati 580 za umeme zinatarajiwa kupatikana mkoani Njombe katika wilaya ya Njombe na Makete baada ya kukamilika kwa miradi miwili mikubwa katika mito ya Ruhuji Na Rumakali ambayo ipo katika hatua za mwisho kuanza utekelezaji wa kutarajia kuongeza nishati hiyo kwenye gridi ya taifa. Kituo cha kuwatunza wazee kilichopo kata ya Magugu wilayani Babati mkoani Manyara kinakabiliwa na uhaba wa huduma ya maji pamoja na miundombinu mibovu ya barabara, hivyo wameomba serikali itatue shida hizo. Wizara ya Afya ya Afghanistan imesema kuwa karibu watu 5,000 walifariki dunia mwaka 2020 nchini humo kutokana na hewa chafu. Na shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu lililo na makao yake makuu mjini New York, Human Rights Watch, limesema rais mteule wa Marekani Joe Biden atakapoingia madarakani anastahili kutoa nafasi ya kufunguliwa mashtaka kwa madai ya uhalifu yanayomkabili mtangulizi wake Donald Trump. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka Capital Radio. Taarifa nyingine habari za kujia saa 12 kamili jioni. Mimi ni Constantine Mihambo.
Shuka linaboa tena linanivuruga, MorningJam imewadia tena muda usika, Capital Radio inapaswa, hebu toa lako shuka, huu ndo muda usika. Michezo, magazeti, burudani, mada mezani, habari kuwa mshana ubalozini, vyote ndani. Michezo, magazeti, burudani, mada mezani, habari kuwa mshana ubalozini, vyote ndani. Siulize muda 11 alfajiri hadi saa 3 asubuhi. Siulize muda 11 alfajiri hadi saa 3 asubuhi. Ni Jumatatu mpaka Ijumaa kila siku, zima mshumaa. Ni Jumatatu mpaka Ijumaa kila siku.
Ibra King hapa, nasikiliza MorningJam na Capital Radio.
Acha waseme, acha waseme, yeah, MorningJam, Tanzania ameniloga. Kwa habari, matukio, taarifa za usafiri, magazeti, michezo, burudani, mada mezani. Acha waseme, hey, yeah, Capital Radio, Tanzania ameniloga. Tena wili tega teguka, siku haso kutafuta, nikakutana na redio bomba mjini na Ubamba, nikaipata Capital Radio, tena nikadata na MorningJam, nikaipata Capital Radio, tena nikadata. Acha waseme, yeah, MorningJam, Tanzania ameniloga. Kwa habari, matukio, taarifa za usafiri, magazeti, michezo, burudani, mada mezani. Acha waseme, hey, yeah, Capital Radio, Tanzania ameniloga.
Aina ya pekee Mr. Samba kutoka makao makuu Dodoma, nasikiliza MorningJam 97.3 Capital Radio.
Acha waseme.
Kali za magazeti ya leo zinasikika hapa.
Udondozi wa magazeti. Kali za magazeti.
Na hii hapa ni MorningJam, karibu sana leo ikiwa ni Alhamisi Januari 14 mwaka 2021. Karibu tuweze kuangazia yale ambayo tuko nao sasa kupitia meza yetu ya magazeti leo katika MorningJam. Mimi ni Santini Michael Mihambo. Nakumbuka safarini mpaka pale mida saa 3 kamili za asubuhi. Na mimi niko na gazeti la Nipashe hapa na tutakwenda kuangalia habari za kitaifa, kimataifa na pia bila kusahau tena kuangalia zile habari za michezo na burudani hii leo. Nipashe kurasa kwanza leo ni ile taarifa ya walionaswa utumikishaji wenye ulemavu kushtakiwa utakatishaji, lakini pia dola milioni 425 kuboresha elimu ya juu Tanzania. Gari la maiti la kamatwa na dawa kulevya katika jeneza. Watumishi wa Moi matatani kuchepusha dawa bilioni 1.2. Wahamiaji haramu wakutwa hoi. Gazeti hili la Nipashe kwa upande wa habari zake za kitaifa na muonekano wake pia moja kwa moja asubuhi ya leo. Angalia sasa habari za kimataifa. Nipashe kurasa wake 19 limeweza kuandika hapa, uchaguzi mkuu Uganda leo, mitandao ya kijamii yafunga, Bobi Wine adaiwa kupanga kujiteka baada ya uchaguzi kutoka kule Uganda. Lakini pia hali ya hatari yatangazwa kutokana na mafuriko kutoka kule Serbia. Mwanamke aliyekabiliwa adhabu ya kifo anyongwa Marekani kutoka kule Marekani. Gazeti hili la Nipashe kimataifa hii leo. Na sasa ni habari za michezo na burudani hii leo. Nipashe limeweza kuandika hapa, Ibenge ajitoa Simba aitangaza vita, atangazia vita CAF, lakini pia Yanga bingwa yabeba Mapinduzi Cup, mnyama akifia tutani uwanja wa Amani, Kahata mchezaji bora Onyango naye. Lakini pia tuko tayari waleteni Liverpool maneno yake Pogba. Gazeti hili la Nipashe kwa upande wa habari zake za michezo na burudani na muonekano wake pia moja kwa moja kwa asubuhi ya leo. Nimehitimisha, mimi nilikuwa na gazeti la Nipashe na niliweza kuangalia habari za kitaifa, kimataifa na pia bila kusahau niliangalia zile habari za michezo na burudani. Tukirejea hapa itakuwa ni MorningJam, dondoo za michezo katika viwanja mbalimbali. Taruka juu kwa juu kama mkongo ndizi kwa ajili ya kuangalia mechi, matokeo ya mechi mbalimbali kwa siku jana, lakini pia ratiba mechi za leo katika maeneo mbalimbali kwa hapa nchini Tanzania na hata huko majuu. Asante na tuendelee kuwa pamoja.
Put that on my life, everything I love, never crossed no line. It was all because I dedicate my
Yeah, jiggy jiggy, heavy heavy. All the girls love me, oh like money, love me, jiggy jiggy, heavy heavy. All eyes.
Know I got a girl, you my side chick. I call you my girl, never mind me. Best of both worlds,
Give me ketchup,
I got a crazy love, crazy love for you. And baby, all this love, all this love for you.
I'm gonna zungu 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 zang, zungu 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 zang, zungu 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 zang, zungu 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 zang.
If she live in Lekki phase one, tattoo on her leg and her back. Say she never care about love. Every day and night on her Snapchat.
Catch CapChat, an interactive talk show on various trending issues live on our social media platforms on YouTube, CAPITALTV, on
You can watch Capital News live on our social media accounts, YouTube, CAPITALTV, and Facebook, Capital Television Tanzania, from Monday to Friday at 9:30 p.m. Don't forget to subscribe and put notification on.
In Tanzania, we have an amazing array of places we call home. But when it comes to interior designing, decorations, and gardening, we don't make the most of the spaces. On the decor, you learn about designs, styles, functions, elegance, and traditions by being inspired from the best in the field to transform your spaces and create more memories. On Saturday at 7:30 p.m.
In this popular food kiosk on the outskirts of Kampala, politics dominates the conversation. However, some, including Richard Chigani, don't have a voter's card.
I went to vote, but I could not register. I lost my ID card and the process of getting another one is long.
James Kasirande, on the other hand, says nothing will stop him from casting his ballot.
In the past, as part of our upbringing, we thought it was up to the elders to decide on the country's affairs. But looking at the social and economic challenges we are facing, I think it's time to stand up and claim our rightful position in politics.
Two-thirds of registered voters are below the age of 30, which means they have only ever seen 76-year-old President Yoweri Museveni in power. Museveni started a social media campaign recently to try and gain young people's support. He exercises, takes part in popular dance challenges, among other things.
Uganda has the second largest young population on the continent after Niger. Most here tell us they are marginalized. They say they have no jobs and feel disconnected from their country's leadership. But in previous elections, many have been reluctant to engage in politics or even vote.
38-year-old Bobi Wine, pop star turned politician and the president's strongest challenger, is banking on the voters of his generation to back him.
There has been, in the past years, a very big divide, a very big gap between young people and the way they are governed. However, for the last 3 years, we have been sensitizing people, connecting them to the politics of their country.
President Museveni's supporters say he still has a huge support base, especially in rural areas.
President Museveni has a vision. It's a vision he has shared with Ugandans. It is about a transformation for this country. And for as long as Ugandans believe he's the right person to steer this country in that direction, I'm sure they're going to give him that mandate.
Back at the food kiosk, they say they want change. They want jobs, lower taxes, and money in their pockets. Catherine Soi, Al Jazeera, Kampala.
The African Union has secured 270 million coronavirus vaccine doses for the continent. At least 50 million of the doses will be available in the months of April to June. Many wealthy countries pre-ordered large numbers of jabs, and there are concerns that Africa's 1.2 billion people were being left behind. The AU's commitment comes on top of the World Health Organization's COVAX scheme, which is working to ensure fair access to lower-income countries. South Korea's top court has upheld a 20-year prison sentence handed down to the former president Park Geun-hye for corruption. Park's involvement in the large-scale abuse of power and bribery scandal led to mass protests in 2017 and ultimately her removal from office. She was accused of conspiring with her longtime confidant Choi Soo-il, who forced large companies to donate millions of dollars to a foundation under Choi's control. A global team of scientists led by the World Health Organization has arrived in the Chinese city of Wuhan, where the coronavirus first surfaced.
The 10-member team is investigating the origins of the pandemic, but it's unclear how much access Beijing will allow. The group will spend a month in the city, including 2 weeks in quarantine. The government approved the visit after months of diplomatic wrangling. Scientists suspect the virus first detected in 2019 jumped to humans from bats or other animals. China has reported its first coronavirus death in 8 months as the country battles with a resurgence in cases. The fatality in Hebei province, where most of the country's new cases have emerged. And on Thursday, the country reported its highest single daily tally since March. Large parts of Hebei are now in lockdown, and authorities have launched a mass testing drive. Katrina Yu has more from Beijing, and she says the latest outbreak was unexpected.
It's quite a shock to everyone here in China because normal life seemed to have resumed for the past few months at least, and now we've had this